So nataka kuongelea mambo mawili: Judiciary Department na hii mvurutano kati ya UDA na Azimio. Wacha nianze na judiciary. Naomba president awachane na judiciary wafanye kazi yao. Wakati alikuwa anaapishwa, aliapishwa na judiciary na alibeba Biblia akisema atawaheshimu kwa kazi yao, of which wakati alianza kazi, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuingiza majaji, kuapisha majudges ambao Mr. Uhuru Kenyatta hakuapisha juu ya corruption. Aliapisha hao majudges wakaingia kazi. Baada ya siku miaka moja na nusu sasa anakuja kwa media anatuambia hao majudges wenye aliapisha ni corrupt. Alijuaje ni corrupt? Alijuaje? Na nani alimsukuma kuwaapisha? Na nani alimwambia kuwaapisha? Alikuwa anajipendekeza? Tafadhali Mr. Ruto, nataka nikuambie, wachana na kila department ifanye kazi yake. Hakuna vile daktari anaweza somesha, hawezi enda shule kusomesha, lakini daktari atadunga sindano atibu ugonjwa. Wewe uko kwa executive, hakuna kitu unajua kwa judiciary. Leave judiciary alone. Wachana na malawyers, majudges wafanye kazi yao, wachana na wao. Usiwe mwenye akipeleka kesi yake kotini uone umefanyiwa vizuri ukashinda kesi, sasa ndio unafurahia, lakini ukishindwa inakuwa ni kinyume. Wachana na hao watu, wamesoma kazi yao, wamejua kupanga kazi yao na wamejua kutatua shida zao. Wewe bwana president, nimejua umesoma sana na uko na akili hata kunishinda nikiongea hapa. Umejua procedure ya kufuata kama judge hajafanya kitu yenye inafaa, kama jaji anafaa kutolewa, kama lawyer anafaa kutolewa. Unajua procedure, unajua vile unaweza mfailia case aongeleshwe, akipatikana hajafanya vizuri ya ukweli venye unateta, anatolewa kwa kazi. Mbona unaenda kwa public, unaenda kwa media, unaenda mbele ya wananchi? Mimi hata sijui kuongea juu ya jaji, unaniambia ati jaji ni corrupt, nitajuaje? Unasema ukweli. Kama uko na evidence ya kutosha, chukua evidence, enda nayo, file the case, ita huyo jaji mwenye unasema ako corrupt, yeye mwenyewe ndiye ashikwe mkono na yeye ndiye akuwe charged. Si ati unatupigia kelele kwa media. We have a lot to do na tuko na mengi ya kusikiza, sio kusikiza hizo vitu zako. Ya pili, message ya pili, you should not be in front. Ufai kukua mbele kwa kila jambo. Hata zingine wachie wakina sijui Cherargei sijui nini, wachie hao watu, sio wewe ndio kila saa kwa media, kwa media na vitu unaongea sio vitu halali. Wachie kila mtu akimbie laini yake, wewe fanya shughuli zako. Hata watu wakipiga nduru, fanya shughuli zako. Watu wakicheka, fanya shughuli zako. Hiyo ni kazi yako, fanya yenye inafaa, wachie wengine wafanye pia yao. Ya pili, nilisema niko na maneno mbili. Ya pili, nikitaka kuongelea Raila Amolo Odinga, the people's president of this nation. Nasema hivi, all MPs, all senates, all governors and MCAs, county whichever, muko hapo juu ya Raila Amolo Odinga ambaye ali-introduce devolution government. Kama sio Raila, wewe governor haungekuwa hapo. Raila amefanya umepata kazi na uko hapo juu na uwezi ukasaidia normal mwananchi ambaye Raila anamfightia. Kama haujui kazi yako kama governor, haujui kazi yako kama senate, tafadhali wachana na hiyo kiti, wachie wenye wanaweza fanya. Nikimalizia, baba amekuwa akitufightia normal mwananchi na kuongelesha. Raila hakuna siku anaenda kwa duka kununua unga. Hakuna siku Raila ataweka gari yake pale Shell kukunywa mafuta, lakini mimi ndio nitaenda pale nikunywe mafuta na mimi mwenyewe ndio mafuta inaniumiza, sio Raila. Raila ata kusema anaenda Uganda, Kenya anaenda nayo ndio ana decide. Mimi mwenyewe kitu itaniuma. Saa hii unasikia reli iliongezwa, reli ilitoka 600 mpaka 900 kwenda Kisumu, reli imetoka 1000 mpaka 10,000 na 1500 kwenda Mombasa. Sio Raila anaumia, ni wewe normal mwananchi, na uko na haki ya kupinga. Ukiona kitu serikali imeleta vibaya, uko na haki ya kusema la, hii haifai kukua hivi, inafaa kukua vile. Si ati ukisema unanyongwa. Hii ni bunge la wananchi. Nikiongea hapa si ati nitanyongwa usiku. Hii message inafikia wakubwa ndio wasikie penye kiatu inatufinyia. Sijatusi mkubwa na nimemrekebisha, na nikimwambia hivi ajue sisi ndio anatuumiza. Mimi kama mtu wa bodaboda, alikampeni na jina zetu kutoka Kisumu mpaka Murang'a, alikampeni kutoka Kericho mpaka Eldoret akisema mtu wa bodaboda atafurahia. Sasa hii mtu wa bodaboda analia hadi yeye amechanganyikiwa vile atashughulikia mtu wa bodaboda, aka introduce electric bike of which it cannot go beyond 20 kilometers.
Time.
Iwezi. Sasa mimi niko na familia, nimetoa bike ninaenda kufanya kazi, nikifika huko Githurai betri imeisha, hakuna hata mahali penye unaweza change betri, na unasema unafaitia mtu wa bodaboda. Ebu ona njia mzuri ya kufikia normal mwananchi, hata yeye afurahie hiyo venye unafurahia. Asanteni sana.
Ongea. Kwa majina naitwa.